Chupa.
So uko na hiyo hii umeshika kwa mkono ni nini? Si hiyo ni ya msi?
Kitambaa.
Eh, msi iko wapi?
Eh?
Okay, nyumbani ni wapi nikusaidie?
Kwetu.
Eh.
Kwetu Loitokito.
Nyumbani kwenu ni wapi? Ocha.
Loitokito.
Hapo ni wapi?
Loitokito.
Ongea Kiswahili, hapo ni wapi?
Loitokito.
Hapo ni wapi? Wewe ni kama umekula msi.
Loitokito ni wapi? Loitokito na kijiji. Ushago. Ushago.
This number.
Ojesa.
Mambo of your manager, pole.
Nairobi naona kama itakuwa kama Amerika kwa miujiza. Do you know it why? Unaona mata yenye iko huku, hata kwako kwa nyumba hakuna mata kama hii.
Lakini wewe ndio unaiba. Wewe chambe umekujia oda.
Mayoda.
Umekujia oda.
Hapana, sikia.
Wewe hizi mataa zikipotea na hizi magunia mnabeba. Wewe unafanya nini kwanza tao?
I am serious.
You are serious? Na mimi am more serious.
This one is more serious. Listen, listen and listen carefully.
Eh.
Even your ground, you cannot put it this star.
Eh. Eh? Ati ukiweka hii inaibwa.
Eh?
Ukiweka hii inaibwa.
Nini hiyo?
Hii taa utaiba.
Ita.
Wewe na ndio nataka uchunge sasa. Sababu wewe ndio unatumiwanga unakuja unabeba, wewe ndio unataka uchunge.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sawa. Sawa, maliza. Sawa. Sawa, piga hiyo.
Hey! Oh, yeah. Ah, toka unachoma.
Sawa. Halo, ni aje champe?
Utachoma picha eh.
Ni aje? Wewe bado unatumia msi? Wewe, hebu toa hiyo msi. Leta msi nikupee chakula. Leta chupa ya msi.
Mimi
Leta msi nikupee chakula.
sina chupa.
So uko na hiyo hii umeshika kwa mkono ni nini? Si hiyo ni ya msi?
Kitambaa.
Eh, msi iko wapi?
Eh?
Okay, nyumbani ni wapi nikusaidie?
Kwetu.
Eh.
Kwetu Loitokito.
Nyumbani kwenu ni wapi? Ocha.
Loitokito.
Hapo ni wapi?
Loitokito.
Ongea Kiswahili, hapo ni wapi?
Loitokito.
Hapo ni wapi? Wewe ni kama umekula msi.
Loitokito ni wapi? Loitokito na kijiji. Ushago. Ushago. Ushago ni
This number ikoje? This number.
Ojesa.
Mambo of your manager, pole.
Nairobi naona kama itakuwa kama Amerika kwa miujiza. Do you know it why?
Unaona mata yenye iko huku, hata kwako kwa nyumba hakuna mata kama hii.
Lakini wewe ndio unaiba. Wewe chambe umekujia oda.
Mayoda.
Umekujia oda.
Hapana, sikia.
Wewe hizi mataa zikipotea na hizi magunia mnabeba. Wewe unafanya nini kwanza tao?
I am serious.
You are serious? Na mimi am more serious.
And this one is more serious.
Listen, listen and listen carefully. Even your ground, you cannot put it this star.
No, wapi?
Eh?
Ati ukiweka hii inaibwa.
Eh?
Ukiweka hii inaibwa.
Nini hiyo?
Hii taa utaiba.
Ita.
Wewe ndio nataka uchunge sasa. Sababu wewe ndio unatumiwanga, unakuja unabeba, wewe ndio unataka uchunge.
For cheap security.
Yaani ushaona ushaipigia oda.
Nani kuulize aje? Eh? Kimiujiza. Eh?
Wewe unasema mate sana.
Ita. Hapana, ndio maana nimeinama.
Unanyesha bana. Angalia chini basi uongee ndio usiseme.
Sikia. Kwako hata kwako kwa ground. Eh? Unakuwa umeweka kabro kama hii.
Hapana.
Za nini?
Sasa wewe ndio unakuja kuiba?
Kitu ya kwanza, sikia. Miujiza ya Musa ilifanyika aje? Knowledge. Listen and listen carefully. Haya. Kitu ya kwanza, unataka kuniambia huyu ni mheshimiwa, ukweli uongo?
Kweli.
Na ni kwa nini amerarukiwa?
Kweli wisdom.
Wewe ndio mwizi wewe. Wewe ndio mwizi. Sasa mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi wa Nairobi. Kuna jamaa nimepata hapa kwa street ambaye ni deaf aongei. Kuna mfanyikazi wako tumepatana naye kwa street. Ananiambia wewe ndio manager wake, ulimvuta kazi jana na huku mlipa mshahara. Tafadhali si ulipe huyo jamaa mshahara yake. Amenitafuta akiniambia nimsaidia. Eh? Mlikuwa mmesikizana ngapi kwa mwezi? 25K. Umempea hiyo pesa yake? Mbona hujampatia pesa yake mzee? Tafadhali mulipe, kwa sababu huyo jamaa anateseka na ako kwa street na jamaa ambaye ni deaf. Huyo jamaa ongei, ni deaf. Na hii mbele ya Mungu sio haki ndugu. Namba yake ya simu? Kwani si uko na namba yake ya kazi? Si ulikuwa na namba yake? So akuone lini? Na kwa majina waitwa nani wewe? Eh? Eh? Halo, waitwa nani ndugu yangu? Na kampuni yako yaitwaje? Mahali ulikuwa umemwandika kazi? Amekata. Name of the company? Name of company. Yaani huyu ni jamaa amevuta huyu kazi kwa sababu ambazo sijui, na amekaa na pesa yake hataki kumlipa. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi lazima nishughulikie alipo mshahara wake, kwa sababu huwezi tesa jamaa huyu ambaye haongei, kwa sababu ako na disability ya ni bubu, anaitwaje kwa kizungu?
Dev.
Dev.
Wacha nipe hiyo jina ya kampuni na niambie manager wa hiyo kampuni amlipe. Anaitwa Paul. Hiyo ni jina ya manager. Amesema umtumie namba ya M-Pesa na umuone kesho. Sio kwa sababu? If you are not assisted, my number.
Lakini hapo umemsaidia mtoto. Mpatie do yake.
Umemsaidia.
Ampe do yake. Fanyia kazi.
Alafu na ni
Na ni deaf. Hiyo kitu make it's not logical.
Yaani mtu unaibia mpaka deaf. Amefanya kazi 25K hataki kumpatia.
Msili, mshughulikie tu alipwe do yake. Unajua hii kazi ni ngumu bana, nini Desemba bana.
Ndio maana nampea namba yangu.
Kama si ndefu amefanya mzee kazi mzee akamfuta.
Nipigie tena amtumie hiyo pesa Amemfuta hajamlipa. vizuri. So umesikia mziri amemuuliza ni kampuni gani akakata. Taanza kumwekea kesi.
So, Unajua kuongea sijui hizo sign language, hata nimuandikia anipee yake nimtumie huyo.
Ingewezekana hata pigia amwambie amtumie hiyo dosa.
Lakini watu wengine wana ngumu. Hata ile alimpa kidogo.
Watu wengine hawana huruma bana.
25K hiyo ni pesa mingi.
Your M-Pesa number.
Unataka kumwambiaje?
Amtumie namba.
Wacha nipatie namba yake nitumie huyo jamaa na nifuatilie.
Sasa utafuatilia alipo pesa yake.
Oh, this one. Okay.
Mwingine ndio pia na yeye anataka usaidizi.
Huyo ni chairman wao huyo. Okay, let me call him. Angalia ni kijana anajituma alafu mtu anamuibia. Kama katelo waache hiyo mchezo.
Hello Mzongo.
Hala, habari yako tena?
Salama sana kiongozi.
Ya, wewe unaongea na Mosiria bado, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Nimekutumia namba huyu jamaa.
Sema nami.
Nimtumie na pesa yake tafadhali. Nimekutumia namba yake ya M-Pesa.
Kutuma pesa si shida. Shida kwa wapi?
Nimekutumia namba yake ya M-Pesa.
Tuma wapi?
Boss.
Umetuma wapi? Sijaona.
Nimekutumia kwa message.
Kwa message.
Kwa hii namba.
Huyu aisome saa hii andike.
Ama uko na mahali utaandika?
Tulia.
Hebu iseme 0704.
Andike hapa.
Ndio hiyo hiyo.
Hebu isome.
Ndio nimekutumia 0704.
Mwambie, ambie huyu mzee amtumie namba.
Hiyo 539386.
Amesema hiyo ni asomewe
Hiyo ndio namba yake.
Oh. Simpe basi simu aongee.
Aongei ni bubu.
Sasa Ni bubu. Boss, sasa unajua chenye unafanya?
Huyu jamaa nani manager wapi?
Mwambie ni bubu.
Sasa tutampatia simu aongee, mtu mwenye aongee.
Huyo jamaa anatupima, anajua chenye anafanya.
Mbona hataki kusema kampuni ni gani?
Anaomba awaongea na yeye nini?
So acha nimwambie enda report polisi huyu.
Nataka kuongea na yeye.
Anataka msaidizi hata kwa makarao. Si ndio?
Hata makarao inafanya kazi kesi iko. Nenda hapo hapo. Ndio niweke kwa
Watu wengine wako na roho safi.
Hiyo Unitafute.
Roni.
Sawa? Uende polisi upige ripoti, ukipata OB unitafute, nimekuandikia ndio hii. Sawa.
Mosiria. Mosiria. Mimi ndo kuna
Lakini hakimu hajui kazi yake.
Hakim.
Anasema aje hata kule hii watu kubaia watu.
Ah, hawezi kula hizo.
Kubaia watu.
Bana, sahi
Documentary. Hadi wewe unaweza nyimbo.
pia sahi support kila mtu kwa hii corridor.
Badala ya badala sikatai, badala
Ongea na huyo jamaa hapo hapo. Ongea na huyo jamaa wa supu.
kuja basi.
Na kutuma ukipiga na unasumbua.
Oi. Hebu leta hapa. Unajua anahudumia wananchi wote na huyo mzee. Huyo mzee anataka kuzungumza na Wakenya. Ni wangapi wanatazama hapo?
1.3.
1.3 TikTok. Hao ni watu 1300. Najua hiyo message itafika na Facebook.
200.
Watu 200 Facebook. So, alipoteza mtoto wake, kijana ama msichana?
Kijana, yes.
Alikuwa anaitwa nani?
Duncan Boy Mwangi.
Hebu eleza Wakenya hapo, ongea kwa sauti.
Okay, mi naitwa John. Kuna kijana yangu hapa 12 years. Alipotea 5 days ago from now. Na alikuwa hapa Jogoo Road karibu na Makadara, KBC Estate. Na alitoka kwa gate na akatoka. Since wakati huo sijamuona. So nimejaribu kuripoti, nimepeleka kwa mtandao sijamuona. That's why nilikuwa nakuja.
Mtoto anaitwa aje?
Duncan Boy Mwangi.
Alikuwa anasoma shule gani?
Aribert.
Haripad.
Iko opposite inaitwa Karoleni.
Caroline.
Yeah.
Alikuwa class
Anaenda class 7 lakini alikuwa class 6.
7.
Yeah.
So wale mnatizama huyu jamaa, huyu mzee ni mzazi ambaye amempoteza mtoto wake na ni uchungu sana, unajua kupoteza mtoto. Na naomba nipe picha yake tuweze kuonyesha wale wanatizama. Unaweza pata kuna mtu anamjua. Fungulie picha yake ya mtoto. Na amepiga ripoti kwa polisi. Kuna kamera yenye iko clear. Sababu iko dark. Hebu fungulie hiyo yenye inakaa iko clear. Kwa tu pole pole, usiwe na haraka. Kama ile umemweka Facebook. Nisema kamera ndio hii hapa. Picha ile ni ya picha iko wapi? So mtoto ambaye amepotea anaitwa Duncan Mbui Mwangi, 12 years, ndio huyu. Huyo mtoto ndio tunatafuta. Wale wa Kenya ambao mnatizama na mnamjua, wapatie namba yako ya simu. Ken, hebu rekodi vizuri hiyo video sasa ndio tuweke tena ili wenye wanajua mtoto watusaidie kumpata. Kwa wale ambao mnatutizama, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma gatuzi la Nairobi, Geoffrey Mosiria ndio majina yangu, na nahudumia wananchi wote wale wako na shida, complaints zinaletwa kwangu kama huyu mzee. Huyu mzee amepoteza mtoto wake ambaye anaitwa Duncan Mbui Mwangi, 12 years. Sasa ni siku ngapi zimepita?
Siku 5.
Siku 5, mzazi hajamuona. Mtoto mwenyewe ndio huyu. Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa. Kama wewe umemuona huyo mtoto, pigia mzazi wake simu. Mzazi unaitwa nani?
Mwangi John.
Mwangi John.
John.
Namba yako ya simu ni gani ile watakupata nao wale watapata mtoto wako, na utanitumia hizi details kwa simu yangu.
0731.
0731, hiyo simu nyingine umechukua.
Niko na 081 711.
0731 081 711. Rudia hiyo namba, na pia mascammers wale mko online msianze kumpigia ati umeona huyu mtoto mahali. Mwenye anakupigia simu akupigie picha yake ya kutumia ama video. So wapatie namba ya simu ni 07 0731 081 711.
0731 081 711.
So wale ambao wameona huyu mtoto anaitwa Duncan Mbui ambaye
Alipotelea Jogoo Road.
alipotelea Jogoo Road, mzazi wake anamtafuta. Kama mmemwona kwa street za Nairobi, tafadhali tusaidie tupate huyu mtoto. Anaitwa Duncan Mbui Mwangi, 12 years old. 12 years old. Babake ndio huyo anaitwa John Mwangi, na amepeana namba yake ya simu kwa mara ya mwisho.
John Mwangi.
Acha tupeane hiyo namba ya simu kwa sana, ni 07 0731 081 711.
07 0731 081 711.
Tafadhali tusaidie kupata huyo mtoto, na ukitusaidia Mungu atakubariki. Na kuna reward kwa wale watampata huyo mtoto, tutampatia 50,000. Yule atatuletea huyo mtoto tutampatia reward ya 50,000.
Katibu mkuu.
Huyo picha tena.
Picha ya mtoto ndio hii.
Acha nimuone. Kweli.
Machambe, mtusaidie kutafuta huyo mtoto kwa street.
Kweli lazima.
Ndio huyo mtoto mwenyewe. So wacha niwaambie kwa mara ya mwisho, kuna mtoto amepotea, missing child. Anaitwa Duncan Mbui Mwangi. Babake ndio huyu, mtoto alipotea na kwa sasa hivi mzazi anamtafuta juu aliko. Tafadhali wale mko na information ya kuhusu huyu mtoto, kwao ni Jogoo Road, alipotelea Jogoo Road. Tafadhali mpigie simu kwa hiyo namba amewapatia, na tafadhali kama umemuona msaidie mpate. Kuna reward ya 50,000 kwa yule ambaye atapata huyo mtoto. Mimi mwenyewe ndio nitampea hiyo reward. Kwa hivyo watu mwingie mtaani mwanze kutafuta, hiyo ni mboka.
Iko sawa.
Mlisema hakuna kazi, nimewapea kazi.
Iko sawa. Katibu mkuu na mboka.
Sawa. Chukua namba yangu ndio nikupe, alafu utatumia hizo details na uchukua Vincent. Vincent yako wapi? Chukua namba ya ule, umtumie hizo details zote nikuwekee kwa wall yangu.
Wanasema ako Thika. Wanasema ako Thika.
Mtoto ako Thika? Mwambie atutumie video.
Na watu wanasema, watu wengi sana wanasema ako Thika.
Chukua na peana namba ya simu. Wanasema ako Thika?
Eh.
Hebu tuweke tena, toa hiyo picha, leta hiyo picha tena. Huyo atapatikana kama ako Thika. Kwa wale ambao mnanitizama kwa mara ya kwanza, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi.
Ako Thika police station.
Kuna mtoto ambaye alipotea anaitwa Duncan Mbui Mwangi. Mzazi wake ndio huyu anamtafuta, na mimi kama katibu mkuu wa huduma kwa wananchi, sasa mimi nawapea huduma. Hata kama nikukosana na bwana yako, piga simu, nitakusaidia kuwapatanisha. Tunatafuta huyo mtoto.
Patanisho 001.
Huyo mtoto amepotea, tunamtafuta. Babake ndio huyu, na wale wamesema ako Thika, namba ya simu ndio wakupigie 07 0731 081 711.
91 081 711.
Rudia 07 0731 081.
91 081 711.
Wale ambao wanasema ako Thika, chukua video ya huyo mtoto, tumia mzazi wake. Wanasema ako wapi?
Thika police station.
Anasema hapo Thika.
Thika police station, enda kwa police station yenye iko nearby, wapige simu huko, alafu chukua namba ya Vincent, umtumie hizo details na kupostia kwa wall yangu, alafu mtu atakutumia video evidence. Mascammers ni wengi wanatizama hapa kama 200 hivi, wataanza kupiga simu wakwambia tuma pesa, tuko na mtoto tukuletee. Hata wao wakusema ako Thika, maybe ni sinema tu wanataka kuambia tuma pesa tumlete. So wakutumie video. Na siko sawa mzee? Sasa enda uone ule mpe details. So wananchi wa Nairobi, nataka kuambia kwamba sasa niko kwa huduma ya kuwahudumia. Mimi ndiye kwa majina, wacha nijitambulishe, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi wa gatuzi la Nairobi. Na leo hii niko kwenye street kusikiza wananchi, kwa sababu kazi yangu ni kuja nasikiza maoni ya wananchi, vile wanataka tuwahudumie. Wale wanaimbaimba one term, niwaulize ni nini tutafanya ndio waimbe two term.
Wakwende.
Wote naendelea kuwasikiza kwa ground, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu sasa. Nijue serikali tuwahudumia vipi, ni nini mnataka serikali wafanyie, nini unataka ikufanyie. Kama uko na shida ya afya, umeenda hospitali yetu na unaona afya si nzuri ama uhudumiwe vizuri, piga simu, mimi mwenyewe nitakuja nihakikishe umepata huduma. Kama umepigwa na bwana yako ama bwana umepigwa na bibi, pia unapiga simu, tunakuja tunawakutanisha ama tunachukulia hatua yule amekupiga, kwa sababu tuko na ile department ya gender based violence. Kama kuna mtu anajenga kando ya nyumba yako na huyo mtu amevunja ukuta yako, piga simu. Hiyo complaint ikikuja kwangu nitatuma maafisa na mimi mwenyewe nitakuja kwa ground nihakikishe kwamba umepata haki ambayo umekosewa. Kama wewe ni mwenye bodaboda na umesumbuliwa, umeshikwa mahali ambapo umeona ni kama umeonewa, piga simu. Na pia naomba na bodaboda mfuate sheria, mseme mnashikwa shikwa ovyo ovyo. Na maafisa wetu pia, kama mtu amevunja sheria, usikuwe unamshika kwanza, muongeleze, muelekeze. Usipomuongelesha mshike, hiyo tena next time anakuja anaingia na uoga town anavunja sheria, ama mtaani pale anavunja sheria. Kazi ya kushika wacha tuache sasa, iwe ni kuwashika, kuwaelekeza na kuwaachilia. Usikuwa unashika mtu na unamnyang'anya pesa, unamwambia toa kitu kidogo ama nikupeleke ndani. Mtu akikwambia toa kitu kidogo, mwambie kuweke ndani ulipe fine. Lakini akikwambia kuelekeze, akikuelekeza vizuri uone kwamba uko na haja umnunulie soda, hiyo pia hatutakataa kama amekuelekeza. Lakini I'm not encouraging you to break the law, ushikwe alafu anze kusema unapeana ongo. Ongo hatuchukui. Na usipeane hata chai usipeane.
Akupeleke ndani na akikusamea mwambie asante, Mungu ambariki na atabarikiwa apate promotion. Ni hayo tu kwa leo.
Katibu, kuna issue hapa.
Shida yako ni gani mwananchi?
Mimi ni mwanafunzi wa Maranda natoka Kariobangi.
Aha.
Kuna pesa over 80,000.
Aha. Huyu ni mwanafunzi ambaye anasoma shule mzuri ambayo inaitwa Maranda na kuna balance ya 5 Kenya wamsaidie. Uko na namba ya simu hawa Kenya wakuchangie school fees.
Namba simu 07.
Oh, hii ni ile ya scholarship. Hii si sasa ungesema hiyo kama unajua mimi karibu nianze kuhudumia Wakenya hapo wakuchangie bana. Hii nitakupeleka kwa governor, hiyo scholarship iangaliwe, usaidiwe uendelee kusoma. Lakini hata hivyo kwa sababu umekuja sasa, peana namba ya simu wa kutumia transport na lunch.
07 16 900 207.
0716 900 207. Tafadhali tumia kijana lunch, anasoma Maranda School, High School na National School ili akule leo aende nyumbani na amesema uko form?
Nenda form 4.
Form 4. Wewe utanitembelea kwa ofisi nikupeleke kwa gavana. Sasa? Okay.
Katibu.
Kesho saa 3.
Sema vijana waoe.
Vijana waoe. 25 years, rais alisema vijana wa 25 years and above waoe. Na nimetembea mtaani, vijana wamenipatia maoni yao. Millennial ndio hawajaoa, ndio wako na 25 years and above. Wamesema majenzi wamekataa kuolewa na millennial. Majenzi wamesema hawataki kuolewa. Kwa hivyo majenzi, ukipata millennial hata kama hajaomoka, kubali akuoe, kwa sababu nasikia majenzi wanataka mabuda wale wa kununua ma iPhone 17, wale wa kuendesha ma V8, ma Lexus, ma nini. Enda kwa huyu Alpha, huyu not Alpha. Enda kwa huyu millennial. Millennial hata kama hana kitu, mkipatana Mungu analeta baraka na hiyo inafungua njia. Kwa hivyo vijana 25 years and above muoe na hata kama ni mama lakini ako na miaka si ya kushinda sana, lakini bora isikuwe ni yule ambaye ataenda kukupiga. Si anaitwa Patero. Patero si ako na wake.
Zola amefanya kuolewa.
Hata nyinyi sasa, we hiyo si kuolewa. Hata kama ni kuolewa bora unaishi vizuri. Wewe unataka nini? Maisha gani unatafuta champe? Unasema ati huyu amewekwa. Hebu tuambie sasa, waambie unataka wa kwenda kuweka. Unataka wa aina gani?
Tundo.
Kitu safi. Kwani kitu safi ni gani?
Sio ya
Ukwe maskini na unataka kitu safi na umepata mama ako na pesa, si unachukua? Bora muishi kwa heshima na kuheshimu kama Patelo.
Mimi niko na hoja.
Hoja, sema hoja.
Umekuwa katibu wa mazingira. Na nilikuwa nakufuata sana nikiwa na
Yeah.
mwanzo nikupongeze mahali ulifikisha hiyo idara, lakini hiyo kiti lazima ushike, maanake nafikiri unaelewa mazingira zaidi, na kwa ajili ya wananchi, sababu unahudumia wananchi
Yes. Yes, na wahudumia wananchi.
wote. Tunajua chupa ni hatari na glasi ikishavunjika, na sijui kama county miradi kama hiyo mlifikisha wapi? Since we have all cycling department, glasses, recycling ya glasses to zero rate, mlifikisha wapi hiyo agenda?
Kwa sasa hivi kuna wale watu ambao tume license wana recycle, wanachukua glasses wana recycle. Na katika county yetu ya Nairobi, department ya environment, ukienda pale third floor utaelekezwa kama vile unataka kufanya hiyo biashara ama unataka kuingia kujua county imefanya nini. Sisi kwa ile mikakati tumeweka ni kwamba wale ambao wanataka kufanya recycling tunawasupport as a government, tunawapea license, tunawaelekeza, tunawapia mahali wanafaa wafanyie hiyo biashara, na pia tunahakikisha kwamba they are compliant with the environment. Na pia tunaomba wananchi pia hizo chupa wasitupe, hiyo ni mali.
Basically kwa utafiti nimefanya, kuna zile chupa zinakuwa recycled and this part of the glass which are not be recycled.
Yeah.
And if we talk about recycling, there's a difference between recycling and reusing. Eh? And there's difference between adding value to a recycled product. Basically, nimeweza kuja na system that is able to zero rate glass, no waste.
So zote mpaka zile zenye hazihitajiki.
Turning waste mpaka hizi vioo nimeweza.
Sasa wacha nikutume kwa mtaalamu pale environment. Ukimuona sasa hiyo knowledge ndio tunataka Nairobi. Tunataka watu kama haya sasa. Si wale wakuja kuiba dustbin hapa town. Chukua hii namba. Chukua hii namba uende umuone sasa kwa ofisi.
Toa simu, toa simu.
Toa simu.
Toa simu, toa simu.
Wachana na hii, leta simu.
Oh, hii ndio simu. Sawa.
Tulia bana. Hii ni ya communication.
Ama hapa Nairobi natumia hii, nyumbani unatumia ile kubwa.
Ndio hiyo sasa.
Wezi tuliwafukuza. Hakuna mwizi tao. Umechukua?
Yeah.
Ndio muone hiyo director Malawi.
Malawi.
Eh.
Manake nimeweza kuvumbua mtambo.
Wewe unatoka wapi? Unatoka Coast ama Tanzania ama Uganda?
Mimi nimekuwa Nakuru mwanzo, mimi
Kiswahili chako hicho kinakaa cha Coast.
Kule nimelelewa.
Umelelewa.
Nimetunukiwa na Presidential Innovation Award kwa ufumbuzi wa mashine ya kipekee ambayo iko na uwezo wa turning glass waste into building material. That is zero rating. Ambapo niko na huo uwezo wa kusiaga glass, inatengeneza building blocks, cabros.
So fanya hivi vile nimekuelekeza, nenda uone huyo director, muelezee, kwa sababu sasa hapo ni kwa mazingira, na mimi nimekuelekeza kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Usiposaidika mpe namba yangu, usiposaidika unipigie. Na hicho chambe tumepata town. Huyo pia anataka apewe fare ya kwenda Kisii.
Aje. So usaidizi
Moja hapa huyu. Hapo kamera.
Nipige picha inaonekana Western.
Sawa. Hiyo sawa, piga na wewe alafu na wewe chambe nyuma. Sawa, ushapigwa, songa basi. Piga.
Sasa tusonge hivi, wengine wapigwe boss. Songa tu hivi utatumiwa.
Town nimerudi kuangalia usafi.
Sawa.
Wacha tuone. Wacha tuone. Haya, ngumu
Wewe, Brian hapo wapi? Brian hapo wapi? Wewe tuende na kupanga nilitumia do yako. Brian hapo wapi? Brian ameenda wapi? Shika hii. Nataka kuita watu KICC sasa.
Nani anashika?
Sisi naingia KICC.
Ya live iko wapi?
Nataka nipige hii.
Inaweza enda. Utaenda nayo?
Hata niendelee.
FB.
Oh, hii ya rekodi ya nini?
Tarekodi ya 13 pale KICC.
Sasa ni aje?
Salama. Unaona? I'm also honored. Leo niko live. Mko sawa? All is well? Kama mko sawa, mkiwa na shida piga simu, itafika kwangu tutatatua. Hata kama ni mzee amekupiga kwa nyumba, piga simu. Ama ni wewe ukipiga yeye, apige pia simu. Sawa?
Wanawake hawapendi wanaume.
Sawa. Kwa sawa? Yaje? Mbona unaniona ukishtuka? Umefurahi kuniona ama umeshtuka ati nitakuchukulia hatua? Eh?
Sasa si
Sawa, si alafu utafuata sheria mama. Unajua mahali unafaa kuwa? Alafu utafuata sheria.
Fanya mambo hapo.
Wewe siwezi nunua mahali hairuhusiwi. Hiyo nitakuwa navunja sheria. Habari yenu? Salama. Sawa.
Ineti endelee kitu au
Niaje?
Habari chenyu.
Mwana waso bagambe ngo kore. Xbox basi ndio muziki kere ni. Eh?
Mosiria 1 at 047.
Yes.
Nambari moja.
Katibu mkuu.
Baya.
Wengi lakini mkuu ni mmoja.
Moja.
Eh.
Please.
Mm.
Hai.
Eh.
Katibu. Mosiria.
Ah. Niaje?
Aende job. Aingie mboka hapo.
Mmoja nini? Ndio tangare. Torigerie town naende moche weekend kenge. Saturday Sabato moche. Yo seko moka ya bagusi. Na sawa? Niaje mko fiti? Eh. Sasa watu wanatumia watoto kuuza. Huyu mtoto si ni yule tulipatanga huko chini tena naye amehama hapa. Kama si huyu. Habari yako toto? Leo tena wewe ndio ile ulikuwa ile siku huko chini? Mama ako wapi? Anauzia huko? Ama amekaa? Lakini ukienda mwambie serikali imesema watoto hawafai kuuza, sawa? Waambie mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Unajua ushirikisho ni nini? Eh? Uende uangalie kamusi ushirikisho. Sawa sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.